Mfahamu Bi Julie Manning, mwanamke jaji wa kwanza Tanzania, na ukweli wa msichana ni tai sio kuku. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Bi Julie hakuwa jaji wa kwanza tu, bali alikuwa mwanamke wa kwanza kusomea digrii ya sheria Tanzania. Mwanasheria mkuu wa kwanza mwanamke Tanzania. Waziri kamili mwanamke wa kwanza. Halafu aliteuliwa na rais wa nchi. Enzi hizo Mwalimu Nyerere, Bi Julie akawa bosi wa Jaji Sinde Warioba na wanaume wengine wengi tu, kwa sababu mwanamke yoyote akiamua hakuna la kumshinda. Ndiyo maana Nyerere akasema, mwanamke ni tai na sio kuku. Bi Julie amezaliwa pale Morogoro na kukulia Tukuyu Mbeya, ambako baba yake alifanya kazi ya utabibu. Alizaliwa tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 1939. Akakuwa katika kimo na akili. Akaenda shule na ndoto kichwani ya kuwa mwanasheria, na kweli ndoto yake ikatimia, kwa sababu Mungu hajawahi kumwacha mwenye ndoto. Anawaacha wasiokuwa na ndoto. Watu wengi hatupangi kushindwa, bali tunashindwa kupanga. Pamoja na kwamba Bi Julie alibeba ndoto ya sheria katika nchi isiyokuwa na chuo cha sheria, aliweka bidii katika kusoma kwa sababu bidii ni wajibu wa kila mtu. Majaliwa ni wajibu wa Mungu. Weka bidii binti yangu. Mafanikio mwachie Mungu Baba. Bi Julie aliweka bidii masomoni kuanzia msingi hadi sekondari, milango ya mafanikio ikafunguka. Msingi alisomea pale Moravian Primary School Tukuyu Mbeya. Middle School akasoma Loleza Girls na kumalizia elimu yake ya sekondari Tabora Girls mwaka 1960 hiyo. Na mwaka uliofuata, yani mwaka 1961, alijiunga na chuo kikuu kishiriki cha London kilichoanzishwa Tanganyika, leo ndo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Chuoni Bi Julie aliandika historia ya kuwa msichana pekee kati ya wanaume 14 walioanza chuo. Hakuna aliyemzuzua kwa sababu alitumikia ndoto yake kwa dhati, kampa heshima. Miaka mitatu ikakatika. Mwaka 1963 Bi Julie akahitimu masomo ya chuo kikuu na kutunukiwa cheti cha sheria. Bi Julie akaajiriwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, akawa mwandishi wa sheria za nchi. Bi Julie akaandika rekodi nyingine ya kuwa mwanamke Mtanzania wa kwanza kufanya kazi za uandishi wa sheria katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Utendaji kazi wake ukatukuka sana. Akapewa kiti, historia ikaandikwa. Bi Julie kuwa mwanasheria mkuu wa kwanza mwanamke nchini Tanzania. Bi Julie aliruka juu kama tai. Wewe unasubiri nini binti yangu? Lakini pia mwaka 1973 Bi Julie aliteuliwa na Nyerere kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Uteuzi huu ulitikisa Afrika Mashariki yote. Bi Julie akawa habari kubwa katika magazeti ya Kenya, Uganda na Tanzania. Unajua ni kwa nini? Nchi zote hizo hazikuamini kama wanawake wanaweza. Hawakuamini kama wanawake ni tai. Waliamini wanawake ni kuku tu. Nyerere ndo aliwapa siri hiyo. Nyerere alijua nguvu ya mwanamke, ndiyo maana hakucheza nao mbali. Nasikia Bi Julie akiwa jaji kuna wanaume walimchongea kwa Nyerere ili amtimue kazi. Ati hakuwa na uzoefu katika kuhukumu kesi. Nyerere alimuita. Walichongea hata Bi Julie hajawahi kukisema hadi leo. Tukashangaa Bi Julie ni waziri wa sheria kwa sababu ukishakuwa na uwezo hata upigwe majungu kiasi gani, wenye akili hawatakuacha. Bi Julie akaandika rekodi nyingine ya kuwa miongoni mwa wanawake wawili wa kwanza mawaziri kamili, yaani yeye na Tabitha Ijumba Mwambenja Siwale. Bibi Titi Mohamed ambaye hata wewe unamfahamu hakuwa waziri kamili. Alikuwa naibu waziri wa utamaduni. Historia ni tamu hasa ikipata mwalimu anayejua kuipika. Unajua Bi Julie aliupataje waziri? Ilikuwa hivi, Oktoba mwaka 1975, Bi Julie aliitwa na mwalimu Ikulu akajua nimekwisha.
Enzi hizo kuitwa Ikulu na Mwalimu ilikuwa shughuli pevu, acha siku hizi. Ukiitwa Ikulu unaandana wapiga picha kabisa. Enzi za Mwalimu watu walikula bakora Ikulu. Watu walikabidhi funguo za ofisi Ikulu. Waulize waliokutana na mkono wa Mwalimu Ikulu. Kwa Bi Julie ilikuwa tofauti. Aliitiwa uteuzi, ubunge wa taifa, na mwezi uliofuata mama wa watu akapigwa waziri wa sheria. Kumbuka hapo nchi ilishakaa bila waziri wa sheria kwa miaka 12. Waziri wa mwisho alikuwa Chifu Abdalla Saidi Fundikira wa Tabora. Bi Julie aliendelea kuchapa kazi kwa weledi na umakini wa hali ya juu na kulipwa promotions za kutosha. Mwaka 1983 Bi Julie alikuwa mshauri katika ubalozi wa Tanzania huko Washington. Huwezi kuwa mshauri kama kichwani ni mweupe. Bi Julie amekuwa miongoni mwa makamishna 7 wa kwanza wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania. Akiwa mwanamke pekee, akafanya kazi na makamishna wenye majina makubwa nchini, yani Lewis Makame, Mark Bowman, Agustino Ramadhan, Solomon Lian, Beni Lobulu na Masauni Yusuf Masauni. Lakini pia Bi Julie aliteuliwa kwa mmoja wa makamishna wa tume ya kurekebisha sheria nchini, kazi ambayo ameifanya kwa miaka mingi. Mama amefanya kazi na Nyerere, Mwinyi na Mkapa hadi Mzee Kikwete. Akampa tuzo ya Mtanzania aliyetoa mchango mkubwa katika taifa hili kwa utumishi wake uliotukuka. Tuzo yenyewe alitunukiwa tarehe 9 Disemba mwaka 2011 katika hafla ya miaka 50 ya uhuru. Kitivo cha sheria UD nacho kikaandaa jubilii ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Siku hiyo wanafunzi waanzilishi walialikwa, Bi Julie naye alifika akiwa ni bibi wa miaka 72. Akatunukiwa tuzo ya mwanamke wa kwanza kusoma sheria katika chuo hicho. Kwangu Bi Julie ni shule ya kuwapaisha wasichana juu kama tai. Basi naomba nikuachie hekima hizi binti yangu ili uruke kama tai. Hekima ya kwanza, unatakiwa kujiamini. Acha uoga, maana wahenga walisema uoga wako ndiyo kifo chako. Jiamini uishi kwa faida. Jidharau uishi kwa hasara. Hekima ya pili, weka bidii katika masomo yako nawe utafanikiwa, kwa sababu elimu haimtupi msomi kama jembe lisivyomtupa mkulima. Hekima ya tatu, jenga utamaduni wa kujitegemea, kwa sababu mtegemea vya nduguye hufa maskini. Kutegemea vya watu ni sawa na kusubiri viatu vya marehemu, utatembea peku kwa muda mrefu zaidi. Hekima ya nne, epuka mimba za utotoni ili utimize malengo yako. Jifunze kufanya kila jambo kwa wakati wake. Simamia ndoto yako mwanangu. Wewe ni hazina ya wanaokuwezesha. Wewe ni hazina ya familia yako. Wewe ni hazina ya jamii. Wewe ni tai. Ruka juu kama Bi Julie. Simulizi hii ya Bi Julie Catherine William Manning imeletwa kwenu kwa ufadhili wa Novo Foundation kupitia shirika la mikono yetu ya jijini Mwanza. Ni watekelezaji wa mradi wa Msichana ni Tai kwa lengo la kuwajengea wasichana uwezo wa kujiamini kuwa wao ni tai na sio kuku. Maneno haya ya Msichana ni Tai yalizungumzwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama chachu ya kuwaamsha wanawake watumie uwezo walionao. Nyerere mwenyewe alisema hivi: wanawake mmeumbwa kwa sura ya Mungu, lakini watu wamefanya mfikiri nyie ni kuku na nyie wenyewe mnaamini hivyo. Lakini kusema ukweli nyie sio kuku, nyie ni tai. Fungueni mabawa yenu mruke juu kama tai. Msiridhike na chakula cha kuku. Kwa juhudi zenu binafsi na msaada kutoka kwa jamaa zenu, ondokeni kwenye hali hiyo ya udhaifu mliomo sasa, ili muweze kufurahia uhuru na haki katika dunia yenye amani. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Msomaji ni mimi Ananias Edgar.